Ndo hapa nawaambia mashabiki wa Simba mjijue kwamba nyinyi ni wakubwa, kwa sababu tunaizungumzia timu iliyokuwa kubwa, tunaishabikia timu iliyokuwa kubwa. Simba ni timu namba 5 barani Afrika. Walikuwa wanabisha, hatimaye jana wamejionea renki imetoka. Simba ni nafasi ya 5 barani Afrika na ni miongoni mwa timu inayopongezwa, ni magic team. Motsepe anaita ni magic team kwa sababu ni timu ambayo gharama yake ni ndogo mno, yaani kuanzia kuiendesha mpaka aina ya kikosi kilichokuwepo, gharama yake ni ndogo mno, ni 2 billion point 5 milioni point 5 euro. Nyingine zina pesa ndefu, mabilioni ya fedha, lakini leo Simba bado inafanya nini? Simba bado inafanya nini? Inakuwa imara na inakuwa thabiti na ina uwezo wa kukompiti na nini? Na vigogo. Hii yote kutokana na nini? Na mazoea na changamoto tulizozipitia, na sasa hivi aisee tumejitafuta, tumejipata kimataifa. Kwa hiyo ndio maana hatuna shaka nani na timu yetu. Kwa hiyo ni sahihi, Simba ni timu namba 5 barani Afrika kwa sasa.
Nimeona pia baadhi ya mashabiki wa Young Africans GB 68 wanamzungumzia Neo Maema kwa performance ambayo ameionyesha kwenye mechi yake dhidi ya timu ya taifa. Ni wengi kama hawajaridhika naye mwamba.
Unajua wanaona gele. Si umeelewa eh? Wanaona gele.
Sio uhalisia.
Hawana uwezo wa kwenda kumchukua mchezaji Mamelodi. Si umeelewa? Simba tumesubutu na tumefanya hivyo kama kauli ya bosi ilivyokuwa inazungumza. I'm going to brand Simba to compete with big five club barani Afrika. Sasa hivi tuna compete. Sawa, tumeenda tumemchukua Neo Maema, tumemchukua Lucien Diroko, tunaenda vivyo tunamchukua Thapelo nini? Maseko. Hawa wote wanakuja ndani ya nini? Ndani ya Simba. Huu ni urafiki bora kati ya Simba na Mamelodi Sundowns. Na Mamelodi amejiridhisha kwamba wachezaji wao watakuwa katika nini? Watakuwa katika timu sahihi na timu imara, kwa sababu Simba ni timu namba 5 barani Afrika. Wale huwa watoe wachezaji wao kwa mkopo ovyo ovyo. Lazima waangalie lenki yako. Kwa hiyo Neo Maema uwezo ukaangalia kipimo chake. Kwanza ni mchezaji ambaye alipiga pasi 26 juzi.